Aya, Jumamosi nimefika, mamdogo, najua mmenimisi, so nimekuja. Wale ambao mnataka kuwapata mabilionea, naomba ni simplify na niwaweke wazi. Hakuna raha duniani kama kupata mwanamume anakupenda kutoka moyoni, anakuthamini, alafu anakuhudumia mwanzo mwisho. Wengine wanaenda extra mile, anakuambia sitaki ufanye kazi, mimi nitakulipa. Hiyo hakuna kukaa kumtumikia boss wakati mimi na hela, sitaki, nitakulipa. Taja mshahara unaotaka. Ukae hapa nyumbani uniangalizie watoto, uangalie nyumba, udecorate nyumba. Hakuna kitu cha namna hiyo, kukipata ni ngumu. Mimi nawaomba usinifate WhatsApp kuja kunitukana, kwa sababu mimi sikukufata kukuambia njoo, kukuforce uje. Ni wewe mwenyewe ulisikia matangazo yangu, ukaona ina make sense, ukaona inakusaidia, inakuvutia, ukaja. Nikakupa charges. Ni wewe kuamua kulipa au kuondoka. Siforce watu. Darasa la bilionea mimi huu 2026 ni mwaka wangu wa 8. Na nimetoa student mabilioni walienda kuolewa na mabilionea. Yaani sio milionea, yani milionea no, sio that level. Nikisema bilionea na maana B1 mpaka B9. Sisi tunaelewana? Ehe, sinaga malolongo. Nilipe langu nikufundishe, nikuambie ukweli. Nikishaona umekaa sawa, and then nitakwambia panda ndege. Panda ndege aina gani? Panda ndege class gani? Sisi tunaelewana? Mabilionea wanaendaga na private jet jamani. Kuwapata mabilionea saizi ni ngumu, sio kipindi kile unakutana nao business class, unakutana nao first class. Sasa hivi wanapanda private jet. So mimi nitakwambia private jetters wako sehemu gani? Tanzania sijui naona ameanzisha juzi mmoja private jetters. So kuna group la ma private jets. Unalijua? Ulijui? Kwa kuwa mpole, nilipe langu, mimi nikufundishe. Alafu kitu kingine, mimi sifundishi watu kudanga. I'm very sorry, utakuwa disappointed. Yaani mimi ni mwalimu. Mbele tembea, nyuma geuka. Ukija na maloso yako sijui ya kudanga, sijui nataka kudanga, sijui nikadange, nipate danga. My dear, kwangu nitakula hela yako. Mimi ni Mkristo, nampenda Mungu, nataka kwenda mbinguni. Nitakula hela yako bure na hautafanikiwa. Mimi sijai wapi umeona kwenye nani nimetukanwa sehemu anywhere, nimefanya uhuni uhuni, utapeli utapeli wapi? Wewe ndio utakuwa wa kwanza labda kama utasikiliza. Lakini mimi nimenyooka kama rula. Sina pinda pinda. Mama A ni A, B ni B. Nishakwambia mimi ni mwalimu. Sina kona. Scheme naandaa mwenyewe, lesson plan naandaa mwenyewe. Class journal naandaa mwenyewe, nampelekea mkaguzi wangu. Na mimi pia na mamenta wangu wanasikiliza Instagram, YouTube. Hapa ananiambia toa, hapa rudisha. Hapa hapana. Ehe, hao ndo wakaguzi wangu. Kwa hiyo usinijie hapa kama mimi nina njaa sana, mamdogo anti. Sijui nani unaona nafaidi sana. Mimi sina cha kufaidi saizi. Umri wangu unaenda 70 mwakani. Sasa mimi nikakumislead ili upate nini? Wewe ni mwana, yani mimi na wajukuu 12 saizi. Yaani nikakumislead wewe mtoto wa 2000 mjukuu wangu, nataka nini? Yani ndio ujue jinsi mabibi na wajukuu wanavyopendana. Sijui unanielewa eh? Kwa matusitusi kaa nayo tu kwa sababu me as a feminine I don't do matusi. Nikiona unatukana na block, tembea mbele. Ukiona wenzako wanafanikiwa, ukikuta mbele utataka msaada wangu. I understand kwamba hii karma is a bitch, a little bit bitch. Utanitukana hapa, kesho utarudi. Wangapi wamenitukana then saizi wako huku wanaomba hata kupata namba yangu ya simu wapate. So kama ni mgeni, please subscribe, share, like na comment. Sinaga kazi mbovu, nimekwambia mimi mwalimu. Mimi ni mwalimu na wakaguzi wangu ni wakali, hawana mbambamba. Ukiona unajisifia sana, punguza kujisifia, sijui ni nini, enda kwenye point, simamia hivyo. Kwa hiyo nimekaa hapa na kutaka sana na kusaidia. Haya. Nishakwambia mimi na maisha yangu. Usinitukane, sipendi matusi kwanza, kwa sababu unaniumiza. Sipendi matusi. Utanifanya mimi nikakutolea masadaka ya ajabu ajabu huko. Mungu akimbizae na wewe. I don't like, I don't do, I do that. So, tunamuongelea bilionea, hatumuongelee milionea. Milionea kwa sababu hata na wewe milioni unaweza ukapata. Milionea ni mtu yoyote anapata. Babako anaweza kuzawadia milioni 1 ukaanze maisha. Si ni milionea tayari? Sisi tunaongelea touchdown up 1 billion. Yaani sio una asset za 1 billion. You have money.
Zinasoma 1B either bank au wapi, and then you have asset apart from 1B ulizionayo kwenye benki, you have some assets ambazo zikijumlishwa zinakusogeza mpaka T1. Tukijumlisha hiyo B1 yako na assets zako zilizokopo ardhini, zilizokopo hewani, sijui manini, tukijumlisha unakimbilia B9 kuelekea T. Hao ndio watu naongelea. Sasa kwa ufupi, billionaires for dummies. Mabilionea kupata muda wao sasa hivi. Zamani ilikuwa rahisi. Mimi zamani nilikuwa nakutana na mabilionea kwenye ndege, business class. Unaambiwa ni bilionea unakataa. Sio, unaelewa eh? Ehe, sasa hivi wana private jets, my dear. They have money. So billionaire, they don't have time, hawana muda wa kupoteza. Eti sijui mambo, shikamoo, sijui nini. Okay, ki Tanzania tutaitikia marahaba, mtoto ana adabu ni nini hivyo. Good morning, good morning, kila mtu anatoa. Hata air hostess wanatoa ya good morning. Hata private jetters wale wahudumiaji wanatoa good morning. Tena wanatoa nzuri kuliko ya kwako. Tena sauti nyororo. Sisi tunaelewana? Ehe. Kwa kuwapata mabilionea sasa hivi ni ngumu. Na news flash, mabilionea wengi asilimia, let me say 80, wametoka kwenye familia za kitajiri. Tunaongelea generational wealth. Generational wealth kwa maana baba yake na mama yake walioana wakakaa kwenye ndoa ya miaka 50, 40, 60, wakaacha generational wealth, family businesses. Then akazaliwa huyo anaitwa bilionea. Then akatakiwa either kurithi kama ni Kiafrika au kuwork hard to impress wazazi ili arithishwe kama ni Marekani au nchi za Ulaya. Sijajua Uingereza wanafanyaje wao, but I think it's the same kwa sababu Waingereza wana value sana familia. Marekani kidogo watoto wamechangamka. So condition ya kurithi kwa mabilionea wa Marekani ni mtoto, kama sisi wazazi tumekaa na ndoa miaka 50, 60, we are expecting you, tumekufundisha vya kutosha, utuletee binti ambaye mtafunga ndoa, mtazaa watoto, mtaendeleza hiki ambacho sisi tunaenda kufa tunakiacha. So wewe kubwa jinga mwanetu, tunataka urithi hii mali, lakini katuletee mke mnayependana, tutaki divorce. Sikiliza, mabilionea wengi wazazi wao, sio wao, wazazi wao hawaamini kwenye divorce. Sisi tunaelewana, kwa sababu wao wanaamini wamefanya kazi kubwa, wamefika hapo walipo, mpaka watoto wamekuwa hivyo. And then that's part one. And then kuna mabilionea part two, wanakuaga ma celebrities sasa. Either ni mcheza movie, either ni mwanamuziki, either ni mwandishi wa mziki, either ni scenarist, mwandishi wa tamthilia au ma scenarist kuandika tamthilia, naitwaje sijui scripts, ehe. Au ni msanii wa kitu chochote, kubeti, sijui kucheza, sijui mashindano, sijui car racing, sijui nini nini. Hao sasa, hao wengi wao 70% wanakuwa wametoka kwenye dysfunctional families. Either baba na mama walikuwa hawaelewani, baba kakimbia mama, sawa eh? Kimbia mama, mama akalea watoto wenyewe, serikali ikaona huyu bwana halei watoto tunavyotaka, akanyang'anya watoto wakapelekwa kwenye foster's house, kwenye nyumba za serikali za kulea watoto, wanaitwa watoto wahitaji au watoto yatima. Kwa Marekani naongelea, sijajua Uingereza. Uingereza naona Uingereza wamesimama kwenye when it come to family value. Naongelea nchi za Marekani sana. So watoto wakakaa kwenye foster's house, foster's house, foster's house sio nzuri. Sisi tunaelewana, nyumba za watoto yatima si mnazifahamu eh? Haziwi nzuri kama zile nyumba ambazo wanatoka baba na mama. And then hizo nyumba sasa, mtoto anakuwa anapata ile, kwa sababu hapati malezi ya baba na mama na upendo, anakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Nadhani wengi mmeona movie. So anaamua atoke akafanye maisha. Kwenye kutoka, akikutana na chochote atafanya ili mradi awe tajiri. Sasa hapo ndio tunapataga matatizo, unakuta mabilionea wengine they don't have a heart, they don't have a soul, yani they don't have anything. Anaweza kaa drug dealer mmoja mkubwa sana mwenye connection Mexico, mwenye connection Italy, mwenye connection sijui wapi, but he's a billionaire na ana clean money ziko benki, anaitwa bilionea. Sisi tunaelewana. Wengine labda aingie kwenye drugs, Labda anafanya kazi kwa bidii atoke kwenye foster, akifika 18 anapiga kazi, anaenda kusoma, anapiga kazi, anapiga kazi, anachaguliwa na matajiri, anapandishwa, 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 anaanza kulipwa, anakuwa partner kwenye makampuni. And then anatafuta mke sasa. Amesha invest huku na huku na huku, hela zimefika bilioni 1 na kuendelea sana, anatafuta mke. Mtu wa namna hiyo anaweza akawa ni tajiri mkubwa sana, lakini divorce kwake ni dakika sifuri, na anaweza akakumistreat, akakupiga, akakufanyia kitu chochote kwa sababu ana hela. Hao ni part 2 kind of billionaires. Sisi tunaelewana, nadhani nimeeleweka vizuri. Ehe. And then kuna wasanii, bado tuko kwenye part 2. Msanii kipaji, kalelewa foster house au kalelewa wapi, kaimba imba, kapandishwa pandishwa American Idol, katoka, kaimba kaimba, katengeneza miziki mizuri, ndio unaona wasanii sasa hivi. Kina nani? P Diddy. Sisi tunaelewana, nakupa mfano wa P Diddy. Sasa unaona P Diddy anavyosumbua watu, lakini ni B. B inayoenda kwenye T. Umeona eh? Ehe. Lakini ukiangalia background ya hawa celebrities, wasanii wa nini wa nini, mostly familia zao zilikuwa dysfunctional. Either baba aliondoka, mama akabaki na watoto, mama alibaki na watoto, hivyo akawa na shida, wengine wakaenda kwenye foster, wengine wakalelewa na wazazi mmoja. Kwa hiyo when it comes to marriage, these people wanaambiwaga nendeni kwa psychologists kabla hamjafunga ndoa, kwa sababu wengi ambao wamefunga ndoa, ndoa zao zilikatika njiani, na aliyeishia kuumia ni wewe mwenyewe bibi kibwengo ambao unatokana na watu kwenye social media. Kwa Mungu siku zote huwaga anakupa kufanana naye. Wewe kujifanya wewe ndio mzee wa matusi sana na kuletea libilionea ambalo linaua, libilionea ambalo halina moyo. Yaani yeye anataka kupiga hela aliwe filthy rich, yani amfikie hata yule tajiri wa America, yule baba anaitwa nani sijui, ehe, yule mwenye tii zake yule. Hivyo anataka kakae na kina Donald Trump wale, na sasa wale kina Donald sasa ni watu ni mabilionea ambao ni matrilionea sasa, wao ni trilionea, hiyo ni level nyingine. Ni watu ambao ni family heritage, yani wamerithi kutoka babu Donald Trump. Mimi tangu nasoma chuo vitabu vyake ni generational wealth, ndio ile ya awamu ya kwanza nilokuambia, bilionea wa awamu ya kwanza. Sasa Trump ni trilionea, sisi tunaelewana. Kina Hillary ni matrilionea, kina Barack Obama kwa sababu ya president sasa hivi ni trilionea, sisi tunaelewana. So sasa tustick na mabilionea. Wewe ambao uko interested na uko serious, so unakuja kututukana hapa, usitukane sisi, sisi tunaelewana sisi. Yani wewe ni kama wale wa foster home tunakuchukuliwa. So ni wewe utaamua either ukae upate mwanamume wa kundi A au upate mwanamume wa kundi B. Na bilionea can, yani they are actually very smart. Hey, utapata kubwa nyinga bilionea, my dear, umefanya kazi kubwa. They are actually very smart playing dumb. Hasa wale ambao wanarithi mali za familia, michezo yao ndo hiyo. They are just playing dumb ili waone how unaenda vipi. But hawa ambao wametoka kwenye part 2, wametoka kwenye fosters, they are actually very smart. They don't play dumb. Yani they just move kwa sababu wana hasira. Hatukuwa navyo, imekuwaje huyu anavyo? Lazima nivinunue, lazima nivimiliki. Umeona eh? Huyu ambaye amezaliwa kwenye makuzi ya baba na mama na upendo wa baba na mama na nini na nini, amesoma, yeye hana hiyo roho. Lakini atampata wapi yule binti ambaye watapendana wazae? Yani ndio kiu yao. So they are actually very many. Africa ndo usiseme, mimi ndo nawajua wengi. Uganda wamejaa, Kenya wamejaa, South Africa wamejaa. Yani South Africa ndo mama yangu. Alafu Nigeria pia wapo. Namibia ndo kibao. Jamani, msafiri mwende Namibia. So mnashanga shanga. Kwa Waarabu, we mbongo hata usihangaike. I'm sorry. Waarabu wanaoana kwa Waarabu wenzao. Yani that's news flash for you. Usihangaike. Wacha Waarabu waoane wenyewe. Yani wale walishaekeana. Tunaoa majumbani kwetu kama Yesu alivyoagiza, Wakristo waoane kwa Wakristo wenzao. Waarabu nao wameagiziwa, sisi tutaoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kama utapata kwa Waarabu, ongera, uwe mke wa mwisho wa nne, akutetee sana huyo bwana. Inawezekana. Sisi tunaelewana, lakini so far sijapata student ambaye ameolewa na Waarabu. Mimi naongelea ambapo huku Africa tutapenya, tutafika. UK is very easy, Europe is very easy, but America you have to be very very careful. Kuna how two kinds of billionaire. Wako five kinds of billionaire. Mimi hapa nimekuja kuambia mbili. Ukitaka kujua namba 3, namba 4 na namba 5, njoo darasani soma, namba yangu hii hapa. Sisi tunaelewana. Hilo mtasamee, naona nimeshindwa kurekodi vipindi kwa sababu nilikuwa na mafua na kikohozi. So I'm very sorry, sauti yangu haiko nyororo.
Haiko nzuri. So nisameni kidogo. So my dears, kama uko serious unataka hawa watu, inabidi kwanza ukae chini ujiulize, nataka kuangukia kwa wasanii au nataka kuangukia kwa wale wenye relationship ya baba na mama? Na mwingine namba 3, labda nikiongezea, ni yule ambaye alizaliwa kwenye wealth ya familia, baba na mama. Alafu baba na mama walikuwa wafanya biashara wakubwa, wakaandika mirathi, wakaandika kila kitu, asset zetu zinaenda kwa watoto. Katoto kalikuwa kadogo maskini, aidha kakike au kakiume. And then wazazi wakafa kwenye ajali pwa. Lakini kumbuka ametoka kwenye baba, yani kwenye mahusiano ya baba na mama ambao wanapendana. Sisi tunaelewana. Lakini mtoto hajui. Yeye kazaliwa, kaishi, wazazi wakakatika hapo katikati, kabaki yatima. Now, huyo mtoto akaziendeleza zile, yani chini ya uangalizi wa fulani, yani either house girl, housemaid. Sasa hawa wengi wanakuwa wako UK, wanakuwa wako Europe, European countries. Norway, England, Finland, sijui nini nini. Wengi wanakuwa wanatoka hapa, hata Canada pia. Sawa eh? So hao wako very careful, alafu wana upendo sana kwa sababu hawana mapenzi ya baba na mama. So they are looking for a wife who can fill the void. You have to play smart. Watu wanaosoma feminine kwangu naambiaga you need to think on your feet. Sasa utajuaje? Sio kila mtu Europe kafiwa na baba na mama. Sisi tunaelewana? Usio kana kichwa kichwa ukajua hey, sasa huyu ndo mfiwa. Na hata bongo akili hamna. Na kama mnazo basi hamzitumii. Sio kila mtu Europe kafiwa na baba na mama, tuelewane. Kuna wengine wamefiwa na baba tu, mama amebaki. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo anahitaji ile void, unapata binti anahitaji ile void, ni billionaire, anahitaji ile void ya baba, nimpate wapi? So he's looking for a husband ambaye atafill ile void ya baba, my father left me. So wewe husband uende ukafill. So hii kumpata bilionea it works in both ways, mwanamume na mwanamke. So watu wengi jana wamenifuata wanafunzi watu 50 kutoka Instagram. Juzi nifuata na watu 30, majuzi nifuata na watu 20. It means there's a demand, people are looking for billionaires. They are looking, wanatafuta urahisi. Haya, kwa lugha nyepesi. And it's not bad, sio dhambi. But ukija kwa hawa watu, come collected, uje umenyooka, usianze mambo yako usanii. Oh, sijui shangazi anaumwa, mtumie $10. Oh, sijui nimefukuzwa nyumba, mtumie $3,000. Mambo yako usanii usanii. Wale uwaga hawaingii kazini wao, wanatumaga watu. Na watu ambao wanawatuma ni watu wamekaa kwenye familia for generations to generations, so they are trusting them. It will take God Almighty kukutetea. Kwa hiyo mambo yako usanii ya udanganyi udanganyi unataka kuwafanyia watoto wa watu haitafanya kazi. Wewe kaa tu hapa Bongo ule ugali na maharage na dagaa na mchicha na bamia. Sisi tunaelewana. Back to my point. Natoa mfano huu ambao nimeutoa YouTube leo ambao unasema kuna bilionea. Mimi na scenario ya billionaires wengi sana na wengi ni marafiki zangu. Kuna scenario ya bilionea mmoja ambaye mimi naijua kabisa, nilikuwepo huyo cabinet. Alikuwa anatafuta mke ambaye alitoka kwenye familia ile number 1 ambayo inasema kwamba baba na mama wanataka aoe ili waweze kumrithisha. Sasa hii ni familia ya watu ambao wako Europe, hizi Norway, Finland, England, sijui nini nini. So nikaitwa kwa sababu kulionekana kuna Mwafrika yuko ndani, so maybe watanielewa when it comes to traditional, wao hawaelewi vizuri. So nikaa kwenye ile panel, binti walikuwa wa mabinti wengi walikuwa fika 100, katika 100 20 walikuwa ni so wakachujwa wakafika 20, wakachujwa wakafika 10, wakasema we need the best 5, wakapata 5. So katika 5 kulikuwa kuna Waafrika wawili na wazungu watatu. Ah, Jehova, hakuna kitu kina disappoint. Yaani michezo ya zamani kwa sisi Afrika, yaani ukishazaliwa mzuri you expect heaven to follow. Yaani heaven mbingu ikuangukia, yani you don't need to work, hutaki kufanya kazi, hutaki kufanya chochote, yani kwa sababu wewe ni mzuri, so you expect a man will see. Jamani, Cinderella ametuharibu. Aje akubebe akuchukue mkaishi akuhudumie mpaka vizazi na vizazi na vizazi. My dear, ulimwengu umebadilika. It's so sudden kwamba hii interview ilifanyika 3 years ago, ambao naongelea ni 2023. 3 years ago Bilionea watu walikuwa wanatafuta mke wa maisha. Hakujali rangi, hakujali sijui kabila. Kwa hiyo tulikuwa tuna Waafrika, siwezi kutaja wa nchi gani, walikuwa wawili. Tuna wa Europe walikuwa wawili, mmoja. Kwa kuna Marekani na kulikuwa kuna Mexico. Haya, yani waambie sasa vituko. Darasa litaendelea tena, maana lazima niingize hela. Leo tunamdiscuss mtu mmoja kwanza, tutadiscuss wote watano. Mmoja akaitwa interview. Sitaji kama ni wa nchi gani. Karibu. Kwanza alipofika kuta tumekaa, kafika akatusalimia, tukaitikia. Akaomba tukae, tukamwambia kaa. Akasema mtoto manners. Okay. And then akaulizwa, okay, utamsaidiaje bilionea kuwa mke mwema? Yaani kuwa mke wake. Mimi naongelea mke mwema kwa sababu ni Mtanzania. Akasema, okay, nitamsaidia nini sasa? Maana he has everything. Akasema wazee wale wanani wakasema, okay, he has everything, yes we know, but wewe utamsaidiaje sasa to better, yani awe better, yani awe to better him, for betterment of himself. As you can see, mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, so hawezi kusumbuka. Alafu ukiangalia sasa background zetu pia zina match, kwa sababu mimi ni tajiri, wazazi wangu ni matajiri, na yeye wazazi wake ni matajiri. Alafu naomba niulize kama mtu jali, kwa sababu naamini hayuko hapa. Mbaya zaidi, hii michezo yenu watoto mnafanya huku mtaani, hebu fanyeni huku mtaani na wajinga na wakubwa jinga zenu. That prospective candidate akaomba a one night with a billionaire to see kama ana function au ha function, kwa sababu alivyoambiwa umri akasema, how come this man at this age hajaoa? My dear, you don't judge people like that. Hata kama ana 70 anatafuta mke, ameoa hajaoa, hajawahi kuoa, hajawahi kuoa, ameoa hajawahi kuoa, sio alidivorce, none of your business. Sisi tunaelewana? Ndio haya mambo mnaambiwa mpite msome, mkishasoma mkishaelewa, then muwe na adabu na nidhamu. So that girl alikosea vitu vingi mno. Kwanza kusema kwamba yeye ni tajiri na yeye anayetaka kumwoa ni tajiri. Okay, so what? Bilionea kaenda anaweza akachukua kimaskini kichafu kuoga chochote as long as amekipenda. Sisi tunaelewana? Kipili, huwezi kumwambia mtu I want to kuona kwamba unasimamisha for how long, sijui makorokocho gani, dudu kama kibamia. Hii michezo yenu ya huko Afrika, hebu iacheni huku huku juu hatahitajiki. Usikia watu wanasema it's lonely up there, eh? Ehe, hatutaki makelele, pesa za juu hazihitaji makelele. Wewe asimamisha asisimamishe, shida yako nini? Aki jamani, wa mabongo mimi mmenichosha. Basi kwa hiyo akamwambia okay, kuna kingine ambacho unaweza ukamuimpress bilionea hata kama anaangalia kwa CCTV camera. Akamwambia bilionea, make a wise choice, make a right choice, tuendeleze legacy. Yani nikasema Mungu wa mbinguni, this is so rubbish. I need to teach people kwa kweli, as a teacher, teacher Konde, ni kujifunza kuwafundisha hao watoto. Hii michezo mnacheza huku Afrika, eh? Hebu iacheni huku huku. Huku juu ni vitu viwili tofauti. Yaani ni level nyingine. Ndio maana Mungu yuko kule mbinguni, hata umuoni kwa macho. Yuko mbingu ya 10 mbali. Kwa sababu nyinyi mmezidi wakorofi. Sasa I say watoto. Namba 2 akaja wa pili akauliza, ehe, utamwi nani huyu bwana anatafuta mke, ehe, tuambie ambacho wewe utamsaidia kama mke. Oh, mimi naweza nikapika, I cook a very good African food. Mzetu we do. Ehe. Okay, kwa hiyo utampikia African food all his life. And then sisi kwetu tunazaa watoto wengi hata 10, kwa hiyo sijali, tutazaa hata watoto 10. Wale kuambia wazungu wataka watoto 10 nani? Yeah. Aya, kingine akasema mimi background yangu hapo ndo kidogo aliongea ukweli. Sisi tunaamini family value. Hapo kidogo akapata marks kwamba mimi nimezaliwa na kulelewa kwenye familia yenye mapenzi ya baba na mama. Wazazi wangu wana ndoa ya miaka 30 mpaka sasa na wana wajukuu. So mimi ni sijui nasema ni third born.
Kwa mimi bado na umri wa miaka fulani akataja. Kwa mimi naamini kwenye family value and keeping the family pamoja. Hapo kidogo yani alionekana angalau ana make sense. Kwa sababu that's what Europe guys wanataka, family value. Lakini sasa hii ya kupika, sema sijui napika mimi, nitafua mimi, nitakuwa nampelekea chakula mimi, wakamwambia hizo si ndio kazi za wapishi wake, hizo si ndio kazi za secretary wake. Yaani huyu bwana hahitaji secretary kwa sababu anaye ofisini. Huyu bwana hahitaji mpishi kwa sababu anaweza kahaya any private chef hata kwa dola 20,000 akapika. What else do you have to offer kwa huyu mwanamume anaitwa bilionea ili aweze kukubali kukuoa? Akanyamaza kimya, akasema maybe apart from that naweza nikakileta ni two cultures, two different cultures collide, kwamba watoto wetu watakuwa na watu wa culture, tamaduni mbili, moja ya Europe, moja ya Africa. And then hiyo ikaonekana angalau kidogo, lakini bado yani she needed to, yani alitakiwa aseme zaidi. Soma mdogo, mimi sio mwongeaji. Uko serious na maisha yako? Namba yangu ya WhatsApp hii hapa. Njoo usome. Wanawake, wanaume. Kuna wanawake ni mabilionea wanatafuta wanaume. Sasa weka hapo, mimi sijui nasimamisha, sijui saizi, sijui nchi 10, sijui nitakutosha. Huko Ulaya kuna watu wana nchi mpaka 20. Sisi tunaelewana. Shida sio nchi. Shida ni mwanamume kuishi naye. Ehe, bilionea yuko busy. Mwingine aliulizwa, bilionea yuko very busy. Tena nadhani huyo Mwafrika anaweza asirudi nyumbani week moja, wiki mbili. Utamanage vipi? Mwenzenu akasema nitatumia dildo. Waafrika nyie, Waafrika nyie, Waafrika nyie. Kwa hiyo mkuje, yaani kuwasaidia tu. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Njoo soma, pigwa msasa kiimani, kiroho, kimwili. Maswali haya yote mimi nayo wanayotaka na mengine yaendelea kuzaliwa. Ujifunze. Mwingine alikutana na bilionea kwenye ndege. Hiyo ni nani nyingine. Kafeli padogo. Mambo yenu ya utoto utoto, mambo yenu ya msikiaji watoto wa 2000, mambo yenu haya ya kuona kwamba kila kitu it's happening, it's not if kama sio wewe atakuja wewe. Mungu anatumaga once mpaka dunia izunguke akuletee mwingine, una 40. Ikizunguka tena una 60. Msicheze na Mungu, msicheze na opportunity Mungu anazowapa. Upandi ndege kwa sababu kwenu mna hela. Unapanda ndege kwa sababu Mungu ameamuru upande ukutane na mtu fulani, and maybe ukiwa na adabu akuunganishe muoane au mfanye maisha, biashara, utalii au connections za kifamilia kwa ajili ya kuendeleza familia, biashara. Usiwe na akili moja tu ya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mimi hapa bado sijakupa mifano, ndo nimeanza hivi. Darasa la family linaendelea na darasa la bilionea linaendelea. Sichaji hela ya kitoto kwa sababu najua wewe unaenda kukaa na mtu anamiliki bilioni. Alafu nikikwambia mimi nilipe 400,000, unaona ni nyingi, unaona mitapeli. Basi kaa, endelea kula ugali na maharage, wenye kulipa watalipa. Sisi tunaelewana, watalipa. Wengine wamefanikiwa kwenye biashara, wamefanikiwa, biashara zao zinaenda, zinajulikana kimataifa sasa hivi, zinajulikana Afrika Mashariki sasa hivi, zinajulikana Afrika nzima sasa hivi. Weka hapo, angalia tu mapenzi na dudu na inchi sio na nini, utajaza mwenyewe. Wengine utalii, wanawaleta wazungu huku, wamefungua tourism company, wazungu wanaangukia kwao, wanaingiza hela hapa hapa wakiwa Tanzania. Ni kwa sababu walijifunza, sio habari ya mapenzi. Wengine wameolewa hapa hapa na watu wa kawaida tu, lakini alitaka bilionea kwenye utalii, alitaka bilionea kwenye biashara, alitaka bilionea kwenye urafiki, alitaka bilionea kwenye legacy. Mwingine tu anaona fahari, yani fahari, yani mimi I have a brother, yani ana fahari tu, ona nimepiga picha na rais, nimepiga picha na mbunge, nimepiga picha na waziri mkuu, nimepiga picha na makamu wa rais. Yani hiyo ndio fahari yake, hataki kingine. Kwa mwingine anaona ni ana legacy, yani najuana na Trump, najuana na Hillary Clinton, najuana na Obama, najuana na Michelle Obama. Yani wengine ni legacy tu, nikimpigia simu anapokea, anafurahi, wanacheka, basi. Mwingine anataka kwa connection ya baadaye ya familia, ana mtoto, ana watoto, ana wajukuu. Kwa kujuana na Hillary Clinton, nimetolea mfano, kujuana na Hillary Clinton itamsaidia mwanake akitaka kwenda kusoma Marekani, kupata visa na kupata yani sehemu ya kufikia, kusoma, kupata msamaha wa ada. Sisi tunaelewana, acheni akili mapenzi.
Ndio maana wengi mnafeli. Mwache kumsema mtoto wa watu Diamond. Nasikia ni bilionea. But Diamond namuelewa mwanzo mwisho, ijapokuwa yeye ameangukia category number 2, msanii aliyelelewa na mzazi mmoja. Sisi tunaelewana. But him being a billionaire, hapa chini amepita sana mpaka amefika amekuwa bilionea. Mimi namuelewa sana Diamond, wala sina cha kumjudge. Popote alipo Mungu ambariki na familia yake. Lakini wewe huwezi kwenda na akili yako ukasema mimi ni mzuri, si Diamond akiniona. Diamond akikuona amekuona kama wanawake wengine wowote. Sisi tunaelewana. Yaani kawajaribu kuwafundisha Watanzania lakini Watanzania hawaelewi. Ambaye naweza nikamiliki Zari, naweza nikamiliki sijui dada wenye makalio wa Uganda sijui wapi, naweza nikamiliki Kimbaumbao sijui nani wa Kenya, naweza nikamiliki mtoto because I have it. Sasa mimi kinachonisumbua kama Diamond, ninatafuta mke wa kutulia naye, wa kuishi naye, anayenielewa. Mimi ni mwanamuziki, ninasafiri, ninaitwa huku na huku na huku na huku. Huyu mwanamke anaweza akavumilia hii nginja nginja yangu, na sio Diamond tu. Huyu rafiki yake ni Harmonize, naye nasikia anapanda anakuwa bilionea, si ndio eh? Ehe. Hawa watu wana mateso ya moyo. Anataka kufeel pengo. Anaye mama yake, lakini anataka kufeel kitu, kuna kitu kina miss. Ndivyo Mungu ameweka. Hajaweka mama yake wala babake. Mungu ndo kaweka. Diamond utazunguka we, lakini na mtu mmoja tu kwa ajili yako. Wewe zaa unavyotaka, zaa za taifa, za chochote, lakini na mtu mmoja tu kwa ajili yako. Sasa wewe sema, oh mimi na makalio, oh mimi sijui na mguu mzuri, oh mimi nizaliwa tu mzuri, wanaume wanakuja kwangu wananipa hela. My dear, when it comes to that, naomba niongelee. Hawa wanaume wanakupa hela, wanakupa hela kwa muda. Itafika sehemu hela zitakata. Tuulizeni sisi wazuri. Sisi ni wazuri baba, lakini tulitumia akili. Yaani ukiwa mzuri afu una akili, yaani wewe ni kopo tu. Sisi tunaelewana, I'm sorry to kukwambia hivi. Hii mindset ya mimi mzuri wanaume watakuja. Okay, watakuja, itafika sehemu wataisha. Au wanaume wote wanaotaka wazuri, wote wanaume wanaokutaka wewe mzuri watakuja wengi, alafu wataisha. Alafu watakuja wengine ambao hawana hela, nao watakutumia, wataisha. Sisi tunaelewana. Alafu kuna era inayokuja inaitwa 50-50. Iko sana nchi za Europe, Marekani, nini. Hiyo lazima uelewe kwamba ina exist na inakuja Afrika. Ijapokuwa sisi Afrika tunaipunch, but in 20, 30 years to come it will be like that. Kwa wewe na uzuri wako, kaa nyumbani, sema watakuja. Sisi tunaelewana. Atakaye kuja ni Yesu tu. Huyo ndo tuna imani anakuja. Sisi tunaelewana. Ehe. Mimi tangu nazaliwa naambiwa kuna Yesu anarudi. Sasa hivi na miaka 70, Yesu anarudi, hajarudi. Huyo tu ndo naamini anakuja. Hivi vingine vyote pambana mwenyewe, fanya kazi mwenyewe. Uzuri hapa usoni na mwili wako appearance, lakini hapa kichwani make sense. Yani make it make sense. Wewe unaweza ukatumia uzuri wako kwenye ndoa yako na mume wako mkafanya maendeleo makubwa sana, sio kudanga. Jamani, msubscribe, tutaendelea part 2 jinsi ya kumpata bilionea. Mje msome. Ehe, na sifundishi kwa hela ndogo. It's so feminine. Feminine is very easy, lakini billionaire is very hard. Yaani I need to nikupike, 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 nikupike kweli, na akili yako ichangamke, ichangamke, ichangamke kweli. Na wale wanataka kufundishwa live, tuonane. Yaani unataka kuniona mimi nikufundishe kuhusu bilionea live bila chenga. Mama jipange, uwe na hela yako nzuri, uwe na hela yako tamu, uwe na hela yako imenyooka. Alafu mimi sistakagi stress. Ehe, unanilipa live kwa wiki ni mara 3, masaa ni 3 kwa siku. Usinichoshe na kufundisha, kafanyie kazi. Ninapokuambia kafanyie kazi, wewe unaenda unalala unaangalia Netflix and chill, hoping kwamba your husband will come out of Netflix. My dear, umefeli. Mimi mwenyewe ni mwalimu na mimi vile vile na walimu wananiangalia, wakaguzi wangu. Subscribe, tuonane part 2 jinsi ya kumpata bilionea. Nyie bilionea raha nyinyi. Hey, unasafirishwa huko nakwambia. Unapandishwa ma private. Ushapanda private jet wewe? Hebu muulize Diamond Platnumz na Harmonize. Wajua private jet wewe? Hebu muulizeni nani? GSM atawaambia. Muulizeni Azam, muulizeni Bakhresa. Unajua private jet? Wenzenu wanapanda private jet wanaotumia akili, sio kutumia sehemu za siri, sio kutumia sura nzuri. Sisi tunaelewana. Pambana, njoo soma. Hiyo hela ni ndogo sana. Ningekuchaji $1,000 kwa wiki wewe. Ungeweka mikono kichwani. Yaani hela, yani hii ni hela ya kizalendo kabisa. Na kwamba sio kwamba nahitaji sana, nakusaidia. Ukitaka njoo, usipotaka hivyo. Lakini usianze kuonea wivu sijui kina Zari, Sijui anatoka na bilionea mchimba madini. Anadanga, hadangi, anatumia akili. Si unaona Zari ana ni mzuri na ana akili. Sasa weka hapo na uzuri wako useme wanaloga. Akina Zari wanafanya ma course, ma online course. Mimi kuna online course nimefanya na Zari, lakini hanijui na mimi namfahamu Zari kama Zari. Nimefanya leo online courses kibao. Zari anajiinvestia. Jamani, kujipenda nyinyi sio bure. Kujipenda ni mchakato, ni kazi kama kazi zingine. Zari anafanya online courses, nyinyi muoneni hivyo hivyo, mnamsema dada watu bure. She works hard. Siku nitakutana na Zari mimi nitamwambia kuna online course tulifanya hii na hii na hii, atakumbuka. Yule anajua kujiinvestia. Sasa weka hapo, mwanamume atakuja, atanipa, sawa, atakupa. And then unazifanyia nini? Naenda kujenga nyumba, itaisha, and then what? Yaani we ni kisima cha kuchota au? Kwa nini hizo unazozichota usitengeneze empire ikapanda ikamfikia Mungu, mnara wa Babeli, ili Mungu aseme he, jamani huyu mrembo kashafika hapa, haya tuvuruge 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 tuvuruge. Yaani huna hata cha kumimpress Mungu aliyekuumba. Wewe unachukua unaweka tumboni, unachukua unaweka huku, unachukua he, baada ya miaka 40 wewe uangaliki. Sisi wenzetu tuna miaka 70, tunaambiwa tuna miaka 30. Kwa heri, subscribe.